Na tukitokea huku tuangalie taarifa nyingine, na hivi sasa ni huko nchini Uganda. Mwanaharakati wa kulinda mazingira nchini Uganda, Vanessa Nakate, ameanzisha kampeni ya kupambana dhidi ya mabadiliko ya hali ya hewa katika shule kwa kuhamasisha wanafunzi kujiunga naye katika vita hivyo. Mwandishi wa Sauti ya Amerika Amina Athmani amefuatilia hamasa inayofanywa na mwanaharakati huyo katika shule moja ya mjini Kampala. Mengi zaidi nampisha mwenzangu Patrick Nduwimana ili apate kutuarifu zaidi.
Mwanaharakati wa kulinda mazingira Vanessa Nakate anataka kizazi kijacho kuelewa umuhimu wa miti. Tangu mwaka wa 2019, Nakate amepata shule 15 zilizojiunga na vuguvugu lake la Rise Up ambalo linafanya kampeni za kulinda misitu ya Uganda. Lakini anakiri kuwa kuhamasisha mabadiliko ya hali ya hewa miongoni mwa vijana ni changamoto.
Sadly, it's just about what is in the
La kusikitisha ni kile tu ambacho kiko kwenye vitabu, kilicho katika vitabu vya kuandika, kilicho katika nadharia. Sababu utauliza nini maana ya mabadiliko ya hali ya hewa kwao, na jibu lao litakuwa wastani wa hali ya hewa kwa kipindi kirefu sana.
Lakini baadhi ya wanafunzi kama Akelo Flavia wameelewa ujumbe.
The plants are important because it provides us shades.
Miti ni muhimu kwa sababu inatupatia vivuli. Kama unavyoona, tumesimama kwenye kivuli. Hapa tulipo unaweza kupumua hewa safi. Tunahisi hewa inaingia ndani ya mwili wetu. Na maanisha ni nzuri. Inasikitisha sana kusikia kwamba wanakata miti kiholela.
Naibu mwalimu mkuu kwenye shule ya msingi ya kanisa ya Gayaza, Olivia Nantambi, anasema watoto wa shule zaidi wanahitaji kushirikishwa.
Because they will help protect the environment and maintain the climate.
Kwa sababu watasaidia kulinda mazingira na kuboresha hali ya hewa. Kwa hivyo hatutapata ukame huu na matatizo yote hayo.
Mamlaka ya kitaifa ya misitu NFA inasema mwaka 1990 miti ilikuwa inafunika asilimia 24 ya ardhi yote ya Uganda, lakini sekta ya mbao na uchomaji wa miti vilipunguza eneo la miti hadi kwenye asilimia 9 mwaka wa 2015. Asilimia 90 ya Waganda wanategemea kuni kwa kupika chakula, kwa mujibu wa mamlaka ya kitaifa ya misitu. Miradi rasmi ya kupanda miti zaidi ilisaidia kuboresha eneo la misitu kwa zaidi ya asilimia 12, lakini Nakate anasema viongozi wa Uganda wanatakiwa kuongeza bidii.
Our message is no more empty promises.
Ujumbe wetu, kusiwe tena na ahadi tupu kutoka kwa viongozi. Tunataka hatua halisi. Tunataka hatua kali. Mabadiliko ya hali ya hewa siyo jambo litakalotokea siku za usoni, ni jambo linalotokea hivi sasa na kuharibu maisha ya watu hivi sasa.
Wakati miti inafunika tu asilimia 50 ya ardhi kama ilivyokuwa hapo awali, wanaharakati kama Nakate wanasema mustakabali wa misitu ya Uganda uko mikononi mwa kizazi kipya. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Shukrani sana Patrick Nduwimana kwa taarifa hiyo.